Na Waefeso sura ya 6 mstari wa 10, Biblia inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Hila za shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jioni ya leo ninapenda nijibu swali, kwa nini mtu anaweza akawepo kanisani muda mrefu na asifunguliwe? Kwa nini tunawaona Wakristo wenye miaka mingi lakini bado hawaonekani kubadilika, hawaonekani kukua, hawaonekani kuonyesha na kudhihirisha tunda la Roho Mtakatifu katika maisha yao? Na wakati mwingine inakushangaza unapomwona ni mtu ambaye alipaswa sasa awe tayari anawasaidia wengine, lakini bado anahitaji na yeye kufunguliwa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu ni nini? Biblia inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Hila za shetani. Kwa hiyo tutaziangalia hila mbalimbali za kuwafanya watoto wa Mungu wabaki katika vifungo. Hila mbalimbali za shetani za kuwafanya watoto wa Mungu wabaki wamefungwa miaka nenda miaka rudi, na wasibadilike, wasione baraka za Mungu. Na wakati mwingine huwa ninaona ni kama wanajaribiwa kuhisi kwamba wale wanaoonekana kwamba wamebadilika ni kama wanaigiza, kwa sababu kwao wao ni kama wamekwama mahala fulani, kwenye tope fulani la kiroho, na wameshindwa kujikwamua. Sasa wanawaona wale wengine ambao wanaonekana kama wana furaha sana katika wokovu kana kwamba wanaigiza. Sio kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Inawezekana ukakosa furaha halisi na kamili katika ndoa, lakini sio katika wokovu. Katika wokovu ni kitu halisi na ni maisha halisi, na lazima uwe na furaha kamili na amani kamili. Sema amen. Hila ya kwanza ni kuwafanya watoto wa Mungu watubu nusu nusu. Hila ya kwanza, kuwafanya watoto wa Mungu watubu nusu nusu. Matendo ya Mitume sura ile ya 8 na mstari wa 9. Biblia inasema, na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule. Mgeukie jirani yako muulize, hapo kwanza ulikuwa unafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Simoni hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza, tangu mdogo hata mkubwa. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Wakasema Simoni sio kawaida, ni uweza wa Mungu ule mkuu, sio uchawi. Ni uweza wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Kizungu kinasema, for he bewitched them many days with his sorcery. Kimsingi sio kwamba alikuwa anawashangaza kwa mazingambo fulani, no. He bewitched them, aliwaloga kwa uchawi wake. Ndio kizungu kinaeleza. He bewitched them with his sorcery. Huyu Simoni aliwafunga watu wa Samaria, alifunga jimbo zima, mji mzima, wakawa wanamuogopa mtu mmoja. Kama unakumbuka, kuna mchawi mmoja kijijini alikuwa anafanya watu wasikohoe mbele yake. Sio kwamba walimuogopa tu hivi, kuna uchawi huwa unafanyika kuwafanya watu wawe namna hiyo. Watu wakawa wanatetemeka mbele ya huyu Simoni.
Mstari wa 12, lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini. Mchawi mwenyewe aliyewaloga miaka mingi aliamini. Haleluya. Hivi unajisikiaje unarudi kijijini, yule mzee aliyekuwa anatisha ameamini. Na hapa mchawi mwenyewe Simoni aliyewafunga ameamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka. Mchawi akashangaa, akaamini. La kwanza, akabatizwa, maana yake alisali sala ya toba na yeye. La pili, alizamishwa katika maji mengi na yeye. La tatu, akashikamana na Filipo. Labda akaja kutokea kuwa mtendakazi kwa Filipo, akawa asha kwa Filipo, akawa shemasi wa Filipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mitume walikuwa kwa Yerusalemu, waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapeleka Petro na Yohana. Hatujui Petro na Yohana walitelemka baada ya siku mbili au wiki au mwezi, lakini Petro na Yohana walienda Samaria na wao, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Watu wa Samaria walikuwa wamebatizwa, lakini hawajashukiwa bado na Roho Mtakatifu. Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemweka mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Huwa najiuliza kila siku, kwa nini hawakupokea Roho Mtakatifu Filipo alipohubiri? Viwete walitembea, wenye mapepo walifunguliwa, waliopooza walifunguliwa, lakini hawakupokea Roho Mtakatifu mpaka alipoenda Petro na Yohana. Simoni akaona lile tukio. Petro, watu wanapita, anaweka mkono, wananena kwa lugha, anaweka mkono, wananena kwa lugha, anaweka mkono, wananena kwa lugha. Akasimama pembeni akasema, wow, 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 hiyo kitu ni nzuri sana hii. Hiyo kitu na mimi nataka niwe na uwezo huo. Nikimwekea mtu mikono anajazwa Roho Mtakatifu. Nikimwekea mtu mikono anajazwa Roho Mtakatifu. Akamwita Petro pembeni akasema, mzee, samahani, naomba nikupe hela unipe, uniuzie huo uwezo, ili na mimi nikiwa nawawekea watu mikono wajazwe Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemweka mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Mstari wa 18 anasema akataka kuwapa fedha. Mstari wa 20, lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele ya Mungu. Basi tubia uovu huu, ukamwombe Bwana, ili kama yamkini usamehewe fikira hii ya moyo wako. Kwa maana nakuona u katika uchungu kama nyongo, na tena u katika kifungo cha uovu. Petro anamwambia mtu aliyeamini, aliyebatizwa katika Roho Mtakatifu, anayeandamana na mtumishi wa Mungu, anamwambia hujabadilika. Anamwambia hujabadilika wewe, uko katika kifungo cha uovu. Akasema unaona, na una uchungu, maana hujasamehe, una hasira, kwa sababu kila mchawi ana hasira, si ndio? Kinachomfanya akatafuta uchawi mpaka akawa mchawi ni nini? Anataka kulipiza visasi, awe anawakomesha watu wanaomletea.
Kwa sababu kila mchawi ana uchungu na hasira nyingi. Sasa unaona una kifungo cha uovu. Angalia lingine. Una uchungu moyoni. Alafu angalia fikra yako, attitude yako, mtazamo wako haujabadilika. Akamwambia tubia uovu huu. Kutubu maana yake ni kubadilisha mawazo yako. Ndio maana hilo neno kutubu ni think differently, anza kufikiri tofauti. Huyu bwana alikuwa mganga wa kienyeji. Watu alipokuwa anatafuta uchawi, zile nguvu za kichawi, alilipa hela. Bado anadhania ni hivyo hivyo mpaka kanisani. Akitaka nguvu za Mungu itabidi auziwe hizo nguvu za Mungu. Sio bure, kwa sababu uchawi haupatikani bure, unanunuliwa bwana. Uchawi sio bure, unanunuliwa. Na alipoiona ile nguvu alijua sasa hii inazidi ule uchawi wangu. Nikiipata hii nitakuwa milionea. Nitakuwa nawapanga watu foleni kujazwa Roho Mtakatifu laki moja moja, laki moja moja kujazwa Roho Mtakatifu. Watakuwa wananipa laki moja moja ili wajazwe Roho Mtakatifu. Sema niuzieni hii. Kwa sababu nyinyi mnaondoka hapa Samaria bwana, mimi nitabakia hapa. Nitabaki hapa nasanya hapa, nitabaki na kusanya hela hapa mjini. Ukamwambia wewe hujabadilika. Kama unaona aina hiyo ya huduma makanisani imeletwa na watu waliokuwa wachawi, waliookoka, halafu hawakutubu, hawakubadilisha fikra zao. Wameleta aina ya huduma za namna hiyo. Ili uombewe lazima ulipe. Sio mambo ya hapa mjini. Kunakuwa kuna mambo mengi, kumuona mtu unalipa hela nyingi. Nasikia sehemu zingine mpaka 500,000, mpaka laki ngapi. Simoni. Wewe ukimwona tu ujue huduma ya mzee Simoni hiyo. Wewe ukiona tu ujue Simoni amefungua huduma tayari. Mzee Simoni ameanza huduma. Hajabadilika mzee Simoni. Ambia badilisha fikra yako. Badilisha fikra yako. Mgeukie jirani yako mwambie badili fikra zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Badilisha mtazamo. Sasa unamwona mtu mwingine ameokoka siku nyingi, lakini bado anajali mila za kwao sana. Bado anajali mila. Bado anaheshimu mizimu ya kwao. Bado anaheshimu sana tule tu nyumba nyumba amejenga jenga kwao, tu makaburi tu nini. Bado anajali sana hivyo vitu. Hajui kwamba ndivyo vinavyomconnect na ule ulimwengu. Hajui. Walimkabidhi sijui shuka fulani nyeusi, mpaka leo ameng'ang'ania. Alipewa sijui nini na bibi yake, bado amekishikilia mpaka leo. Huo ni uovu. Petro akasema tubia uovu wako. Acha hayo mambo, tubia uovu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninafahamu kwa mtu kama Simoni ni shida, kwa sababu najua uchawi ni agano. Binti mmoja aliokoka hapa. Sasa alipookoka wakawa wanamwendea usiku, akasema wananisumbua, nikasema hawatakusumbua tena, nikamwombea. Kweli hawakumsumbua wachawi wenzake hao. Sasa mwishowe wakamfuata mchana sasa. Wakamwambia sawa, wewe si umeokoka? Na mama yako je? Na yeye ameokoka? Tunakupa siku hizi. Usiporudi tunamchukua mama yako, na unajua tunaweza. Yaani yule binti alikuja hapa analia, alikuja kuniaga, sijamuona tena mpaka leo. Alikuja kuniaga, nilibembeleza, anasema wataua mama, mama, mama hawezi kusimama, ninamjua mama hawezi, wataniuia mama, afadhali nirudi tu. Wachawi wana namna wanakamatana, kumkamata mtu na wanahakikisha kwamba hawamwachii. Ni hiyo hofu. Mtu aliambiwa kitu hiki ukikipoteza yatatokea haya na haya, agano hili ukilivunja yatakupata haya na haya, na yeye anaogopa, lakini anapenda wokovu. Mnaye kanisani mnadhania ni mwenzenu, lakini ana mambo mengine, kwa sababu, na usimlaumu, ni hofu. Waebrania 2:18 nasema Kwa sababu watoto nao wameshiriki damu na nyama, yeye naye alishiriki yayo hayo. Alishiriki hivyo hivyo damu na nyama, yaani Yesu alikuja pia katika mwili na katika damu pia, ili kwa njia ya mauti awaache huru wale ambao maisha yao yote kwa sababu ya hofu ya kifo walikuwa watumwa wa shetani. Kwa sababu ya hofu ya kifo. Kinachowafanya watu waende kwa waganga wa kienyeji, wawe washirikina, ni hofu ya kifo. Kwa hiyo mtu anajikuta amebakia yuko nusu kwa nusu. Sasa mnabaki mnashangaa, ni mwaka wa 5 sasa. Mnaona siku moja vimelipuka. Vimetoka wapi? Tunadhani yalikuwa yameshafunguliwa. Ilikuwa vimetoka wapi tena? Unajua kuna vita, kuna vita. No, iliendaga nusu nusu. Simoni alikuwa ameambatana na Filipo. Asingekuja Petro na Yohana, hakuna ambaye angejua tatizo la Simoni. Wangemwona tu Simoni yumo naye kwenye msafara. Simoni mwisho angekabidhiwa kazi ya kubatiza wenzake. Simoni mwisho angekuwa anaongoza ibada. Mungu yu, kumbe Simoni ana matatizo. Hiyo ni hila ya kwanza, kukufanya utubu nusu nusu. Hiyo iliyokufanya utubu nusu nusu ndiyo inayofanya ufunguliwe nusu nusu, uwe huru nusu nusu, kwa sababu ya hofu zako mwenyewe.